I found love in you.
Hebu ngoja leo twende tukamsaidia mtu mmoja ambaye anapitia wakati mgumu, anapitia changamoto kubwa kabisa. Mtu mwenyewe inawezekana ukawa ni wewe ambaye unapitia changamoto fulani, labda katika mahusiano yako au katika mishemishe zako, mambo hayaendi vizuri. Kwa hiyo inafika kipindi unajihisi kabisa wewe ni mpweke, upo peke yako, huna msaada, yani uko lonely sana unasema, sawa eh? Kwa hiyo basi leo utakwenda kukupatia baadhi ya maneno ambayo ukiyasikiliza na kuyatii na kuyafuata, basi moja kwa moja utakwenda kupata ahueni kulingana na hali yako ambayo unapitia kwa sasa. Leo tunagusa pande zote. Ni wakati mgumu kivipi? Labda kwenye mahusiano, labda kwenye kazi, labda katika sema yale mahusiano yako na watu wengine wa kawaida. Kuna ile hali ya kutengwa, kuhisi kwamba dunia sio mali yako. Yaani unajua kabisa niko peke yangu katika wakati mgumu. Ndio kitu ambacho tunakwenda kujifunza leo, tunakwenda kusaidia jinsi gani unaweza kutoka katika hali hiyo. Bana, mimi hapa ni Juma Ngoma ambaye ni mtunzi wa hadithi, mashairi, lakini vile vile ni mwalimu wa masuala yanayohusu mahusiano. Kama unisikiza saa hizi moja kwa moja kupitia radio yani Sua FM 101.1, nikwambie kwamba upo mahali salama sana damu yangu. Lakini kama unisikiza moja kwa moja kupitia channel yetu ya YouTube, hapa nazungumzia Juma Ngoma PF hapa YouTube, nikukumbushe kwamba channel hii hapa ni mahususi kabisa kwa ajili ya kujenga, kulinda na kutetea mahusiano yako. Kwa hiyo ikiwa hadithi, mashairi, mahusiano yako ni vitu vizuri, ni vitu ambavyo unavipenda, tafadhali sana hakikisha una subscribe, alafu bonyeza alama ya kengele hapo ili uwe wa kwanza kupata kila video nitakayokuwa na upload hapa ndani. Karibu.
I do. This is why I love you.
Vizuri, asante kwa kusubscribe, asante kwa kuwa mwanafamilia. Tegemea kupata vitu vizuri sana kutoka hapa ndani. Anyway, upo katika wakati mgumu, unapitia hali mbaya kabisa sasa hivi, unajihisi uko peke yako, huna msaada wowote. Basi kitu cha kwanza ambacho natakiwa kifahamu ni kwamba ni bora uwe katika huzuni ukiwa peke yako. Hapa inakuwa ngumu kidogo kunielewa, lakini nikueleweshe kwamba ni bora ujikute upo katika huzuni ukiwa peke yako kuliko uwe na mtu ambaye anakusababishia huzuni. Inawezekana saa hizi ni katika mahusiano yako ulikuwa una mahusiano na mtu ambaye anakuumiza, anakufanyia vitendo vibaya, hakujali, hakuthamini ule uwepo wako au kupatia yale mahaba ambayo unatakiwa kupata. Sasa ni vizuri ukakaa peke yako ukawa single kuliko kuendelea kuwa na mtu wa namna hiyo. Kwa hiyo huzuni ambayo utaipata ukiwa peke yako ni huzuni nzuri, yani huzuni ambayo unapitia saa hizi ni bora kuliko huzuni ya kuendelea kudidimizwa naye ukiwa katika mahusiano na huyo mtu. Lakini kitu kingine cha pili cha kuweza kufahamu ni kwamba huwezi kuwa imara muda wote. Kuna wakati lazima uweze kupitia misukosuko. Kuna wakati ni lazima ukubali kuumia na ukubali kuwa peke yako, lakini vile vile uruhusu kumwaga machozi. Nasema unapopata changamoto, unapopitia katika hali ambayo uko nayo saa hizi, unatakiwa kufahamu kitu hiki kizunguke katika akili yako kwamba haiwezekani kila siku mimi nikawa na hali nzuri tu, haiwezekani kila siku mimi nikawa na mahusiano na yenye furaha. Lazima kuna hali kama ingeweza kujitokeza. Kwa hiyo unaipokea ile hali na kulia. Kulia kuna faida kwa sababu kulia tunasema ni ile hasira au yale maumivu kuyatoa nje, unaachilia. Watu wengi wanaolia wanasema kwamba wanaachilia, kwa maana kwamba pale unapolia kuna nafuu fulani ambayo unaipata. Watu wengi ambao wamewahi kulia baada ya kupitia mambo magumu wanasema kwamba kipindi walivyokuwa kabla hawajalia na baada ya walivyolia sasa, walivyokuja kuwa ni vitu viwili tofauti. Wamepata nafuu, wanajisikia ahueni kidogo. Sawa damu yangu eh? Oh jamani, kwa hiyo hiki kitu nitakiwa ukifahamu pia. Lakini kitu cha tatu ambacho unatakiwa ukifahamu ni kwamba kuwa peke yako ni vizuri kuliko kuzungukwa na watu wengi wasio na faida. Inawezekana saa hizi labda tuzungumzie sasa, labda umetengwa na ndugu, marafiki wamekutenga. Tuzungumzie hali katika hali ya namna hiyo. Hali ya mpenzi pia amekutenga. Tuzungumzie situation ya namna hiyo. Ni kwamba unatakiwa sasa ufahamu ni afadhali ukawa peke yako kuliko kuzungukwa na watu wasio na faida kwako, na watu ambao hawakupi moyo, na watu ambao hawakujali, na watu ambao labda wanakupuuza, wanapuuza uwepo wako, wanakuweka katika wakati ambao unahisi kabisa kwamba huna thamani. Kwa hiyo ni afadhali sasa hivi ulivyo peke yako kuliko kuendelea kuambatana na hao watu. Kwa hiyo kuna wakati katika maisha, katika hali ya mahusiano pia ni afadhali umuache mtu fulani kuliko kumng'ang'ania alafu mwisho siku akaendelea kuleta madhara zaidi. Sawa damu yangu eh? Oh jamani, kabla sijaendelea mbele nije nizungumze na wewe rafiki ambaye una changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume, sawa eh? Napozungumzia changamoto hapo naweza kusema kwamba labda uume wako umelegea, labda unawahi kufika kileleni na matatizo mengine ya namna hii, labda uume wako umesinyaa kutokana na tatizo la kujichua, tunasema masturbation. Sasa basi, yapo mazoezi ambayo haya mazoezi ukiyafanya utakuwa vizuri tu ndani ya miezi miwili utakuwa vizuri kabisa. Sawa damu yangu wewe sio wa kwanza kufanya mazoezi, kwa hiyo wapo watu ambao tayari washapata matokeo. Ukiwa unahitaji haya mazoezi sasa hivi unahitaji kuanza kujiunga kwenye hii program, fanya kitu kimoja, niandikie neno mashine kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0755 99 55 29. Andika mashine alafu tuma kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0755 99 55 29. Unaweza ukanicheki kupitia namba nyingine ambayo ni namba ya Tigo. Sawa, hakikisha una namba zangu zote, itakusaidia sana. Hapa katika hii namba ya Tigo tuma tu message za kawaida, sawa eh? Niandikie mashine kuja 0655 440 263. Sawa damu yangu eh? Oh jamani. Haya, tuendelee mbele zaidi katika jambo la nne ambalo natakiwa kulifahamu ni kwamba simamia katika kila kitu unachokiamini hata kama utajikuta upo peke yako. Kuna vile vitu ambavyo wewe akili yako inaamini kwamba vipo, lakini kuna mwingine haamini kama vipo. Sawa eh? Na hata akija kuamini, mwingine akiamini bado anakuwa akuunge mkono. Sema hapa bwana, inawezekana nikamuunga mkono akafeli, afu mambo yakawa ndivyo sivyo. Kwa hiyo kuna wakati watu wanakutenga kwa kutokuamini kile kitu ambacho wewe unakiwaza, sawa, au unataka kukifanya. Ndipo basi utaona unasema mimi nataka kufanya hiki, lakini watu hawakuamini, sometimes wanakuacha tu, unapambana wewe mwenyewe. Sasa wakati huu ambapo uko katika hali hiyo, ni vizuri sasa kutambua hili kwamba simamia, usiombe kimsimamo. Wakati mwingine labda ni mahusiano, uko na mtu ambaye kila mtu anampinga, lakini kuna vitu fulani ambavyo unaona kwamba vina msaada kwako wewe, basi inatakiwa usimamie mahusiano hayo, labda usimamie mahusiano hayo pia yasivunjike. Shikilia kile kitu ambacho unakiamini mpaka kieleweke. Sawa damu yangu eh? Lakini kitu cha tano ambacho natakiwa ujue ni kwamba ulizaliwa peke yako na utaondoka peke yako. Kwa hiyo hakiwezi kuharibika kitu kama wewe utakuwa peke yako sasa hivi. Ndipo hapo utaona kwamba mtu mwingine, hili ni neno ambalo linaweza kukutia faraja sana. Mtu ambapo unapitia katika wakati mgumu, sometimes mtu anaweza kusema, ah bwana, kwani mimi nilizaliwa na mtu? Nilizaliwa peke yangu, kwa hiyo sasa tumejuana ukubwani. Hivi ndio vitu vya kujifariji, hususan wewe rafiki ambaye labda umeachwa na mpenzi katika mazingira kama hayo. Ni afadhali utambue hili kwamba wewe hukuzaliwa na mtu, hukuletwa na mtu hapa duniani, uliletwa wewe peke yako kwa makusudi yako. Kwa hiyo usiruhusu mtu mwingine akuumize, usiruhusu kujihisi mpweke kwa sababu ya mtu mwingine, wakati wewe ulizaliwa peke yako na utakufa peke yako. Sawa damu yangu, eh? Kwa hiyo swala ambalo ukilifahamu basi litakwenda kusaidia. Lakini kitu kingine cha sita ni kwamba unatakiwa ufahamu kwamba wakati mwingine unatakiwa kukata mahusiano na kila mtu ili upate muda wa kujikubali wewe mwenyewe na kujipenda. Sawa, eh? Kwa hiyo kuna wakati ni muhimu kuwa peke yako ili uweze kutambua nguvu yako. Unapokuwa na watu labda hata darasani, wakati mwingine huwezi kutambua uwezo wako kama muda wote mnafanya kazi ya vikundi. Kwenye kazi ya vikundi majibu mnatoa, jibu mnatoa moja, ila mpo wengi. Kumbe wakati mwingine kwenye kile kikundi kuna mtu mwingine ni kilaza tu, anakuwa anawanyonya watu wengine. Sasa yule jibu linalotoka inaonekana kikundi kizima kimefaulu. Lakini sasa unapofanya kazi ya peke yako inamaanisha kwamba inakupa nafasi ya kutambua sasa uwezo wako. Ndipo hapa sasa tunaona hata kwenye mitihani kwamba ala, kumbe huyu hapa anastahili kupata 0 au kumbe huyu hapa anastahili kupata 100. Kikundi kile ni ngumu kutambua uwezo wako. Kwa hiyo wakati huu ambako uko peke yako ndo wakati mzuri wa kutambua nguvu yako iko wapi, unaweza kufanya nini, sawa eh? Ni vitu gani pia ambavyo hata katika mahusiano vinaweza vikakujenga zaidi. Kwa hiyo ni muda wa wewe kutafakari na kufurahia ule uwezo wako, sawa eh? Lakini kitu kingine ambacho natakiwa kukifahamu ni kwamba kama namba 7 hii, kama utajitengenezea mahusiano mazuri na wewe mwenyewe, kamwe huwezi kuwa peke yako. Ngumu, ngumu, ngumu. Kwa hiyo kama utajitengenezea mahusiano mazuri na wewe mwenyewe, ni ngumu kuwa peke yako. Hii ina maana kwamba unapojiangalia saizi, toka labda ukijiangalia kwenye kioo, ukijiangalia kwenye kioo kuna mtu mwingine utamuona, alafu na wewe utajiona. Kwa hiyo ina maana pale kuna wewe na wewe. Nikueleweshe pia vizuri, unapokuwa peke yako, labda una mawazo, unataka kufanya maamuzi kuhusu kitu fulani, huwa kuna kitu yani unajadili wewe ndani yako. Hii inamaanisha kwamba pale unapokuwa peke yako hauwi peke yako, ila kuna kitu kingine, kuna kitu ambacho kinaita ni nafsi. Ndio maana unakuwa unajadiliana, wakati mwingine hata kunakuwa na mawazo mawili kwamba nifanye hiki, ingine kwamba usifanye hiki, fanya hiki bwana, fanya hiki. Kwa hiyo inamaanisha kwamba hauko peke yako, kuna wewe na wewe ndio mmekaa chini. Kwa hiyo kuna watu wawili ambao mnakuwa mko pamoja ndani yako, wewe unanisikiliza, kuna mtu mwingine, kuna mtu alafu kuna wewe. Hatari sana. Kwa hiyo sasa unapotambua hili, hata unapokuwa peke yako utaweza kujipatia faraja. Kuna mtu mwingine anaweza akawa peke yake, lakini akawa anatabasamu, ana furaha, hahuzuniki, hawi mpweke, kwa sababu tu anajua namna ya kujipatia faraja, anajua namna ya kujipatia furaha, kwamba japokuwa nimeachwa, japokuwa nimefukuzwa kazi, japokuwa napitia nimetengwa na ndugu na vitu vingine, lakini bado nina kitu fulani cha kukifurahia ndani yangu. Bado hata ukiwa peke yako utaweza kujifariji. Sawa damu yangu, eh? Hiki ndio kitu ambacho nilikuwa najitahidi kukupatia hapa. Kwa hiyo ukifahamu haya mambo 7 yatakusaidia sana kuweza kudumu, kuhimili mikiki mikiki ambayo unapitia sasa hivi katika wakati huo mgumu kabisa ambao unakusumbua katika maisha yako.
Oh jamani, najua umenisikiliza saa hizi kwa uzuri kabisa. Unaweza ukaniambia kwenye comment hapo kama unanisikiza kupitia YouTube saa hizi, niambie kwamba ni kitu gani ambacho kinakusumbua sana katika maisha yako sasa hivi. Labda ni mahusiano, labda ni kipato. Niandikie hapo kwenye comment. Ni changamoto gani ambayo unapitia kwa sasa inakutesa kabisa, inakunyima usingizi. Sawa damu yangu eh? Haya, nimalizie kwa kuzungumza na wewe rafiki ambaye una changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume, sawa eh? Labda ume wako unasimama ila ukiwa legelege au umesinyaa, yapo mazoezi ya kukuza ukawa vizuri, la unawahi kufika kileleni, sawa eh? Ni changamoto pia. Kwa hiyo ukiwa na matatizo haya au yanayofanana na haya au nalo moja kati ya haya, ni check saizi kupitia nambari ya simu, tuma neno mashine kuja 0755 99 55 29. Hii namba pia iko WhatsApp 0755 99 55 29. Kwa hiyo unaweza ukanicheki hata upande wa WhatsApp alafu inakuwa poa zaidi. Unaweza ukatumia pia namba nyingine ya kawaida kwa message za kawaida ambayo ni 0655 440 263. Tuma mashine kuja 0655 440 263. Nimalize katika mitandao ya kijamii, Facebook natumia Juma Ngoma PF, Instagram natumia Juma Ngoma PF, YouTube pia natumia Juma Ngoma PF. Usisahau tu kusubscribe sababu kuna vitu vizuri sana vinaendelea hapo. Hadi wakati mwingine, mimi ni Juma Ngoma. Bye bye.